Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Lakini kwanza nikushukuru sana wewe mwanafamilia ambaye umechagua hiki kilicho bora na umesubscribe na kuigusa alama ya kengele. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi kwa moyo wa dhati sana hakikisha unabonyeza subscribe, halafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa sehemu ya familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia endelea kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X ama Twitter. Utakuta pale tumeweka taarifa zetu mbalimbali na jina ni moja tu. Ukiandika Zoomer Media basi utaweza kuvipata vyote hivyo, na unaweza kutembelea pale ukalike, lakini pia ukashare na watu wengine ili waweze kufahamu zaidi. Karibu sana. Sasa ni kujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tayari vuguvugu na joto likiwa limeanza kufukuta katika klabu hiyo mara baada ya baadhi ya wachezaji kuonekana ama kusadikika kutokufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo wameyashiriki, jambo ambalo limesababisha klabu hiyo kuweza kupoteza michezo kadhaa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuweza kuishia katika hatua ya robo finali katika michuano ile ya Kafu. Sasa tokea hayo yote yamejiri, mambo mbalimbali yamekuwa yakisikika kupitia vyombo mbalimbali vya mitandaoni, wengine wakizungumza kuhusiana na ishu ya viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, wengine wakirusha lawama zao kwa mwekezaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, huku wengine wakirusha lawama kwa wachezaji wenyewe ambao wanahudumu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, jambo ambalo lilifikia mahali mpaka ilitokea mashabiki na wadau mbalimbali wa soka wakawa wanawazomea wachezaji bila ya kujalisha namna gani wanawaumiza wachezaji hao ambao wanaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini wengine walifikia mbali zaidi na kuweza kumzungumzia mwalimu Benchikha ambaye ameungana na klabu hiyo kwa msimu huu mara baada ya kocha mwingine kuweza kuachwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, basi na wenyewe pia wakaweza kumpa lawama za kutosha kwamba huenda kuna vitu ambavyo anavikosea hususan katika kufanya sabu ama kuweza kubadilisha wachezaji katika mechi hiyo. Hayo yote yamejiri ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kupoteza mara mbili mfululizo mbele ya Yanga, mara ya kwanza ikiwa nyumbani ikaweza kufungwa bao 5-1, huku mara ya pili ikiwa ugenini ikaweza kufungwa bao 2-1, jambo ambalo limefanya mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kucharuka na kuhitaji suluhisho ambalo litawafanya waweze kufanya vizuri katika michuano ijayo, hasa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa mwalimu Benchikha yeye ameweza kufunguka. Kwanza kabla ya yote, mwalimu Benchikha amekuwa akisikitishwa kidogo na baadhi ya viwango ambavyo wachezaji wamekuwa wakivionyesha uwanjani. Na nikueleze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, kuna mechi ambayo mwalimu hakuweza kuondoka uwanjani kwenda kwenye chumba cha kubadilishia, badala yake alibaki kukaa uwanjani na kutafakari ni kitu gani ambacho kinatokea. Na mara kadhaa tunamwona mwalimu amekuwa akiwaambia wachezaji wake wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutumia akili zaidi kuliko kutumia nguvu ili kuweza kubadilisha fursa ama nafasi ambazo wanazipata na kuweza kuwa ushindi na kuweza kuchukua alama tatu, lakini pia kuweza kujipatia magoli na kuwaweka katika nafasi nzuri. Sasa baada ya yote hayo, inaelezwa kwamba mwalimu Benchikha ameweza kufunguka na kueleza kwamba kile ambacho anatamani kukiona katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hususan kwa kipindi hiki ambacho yeye ameletwa katika klabu hiyo kuhakikisha kwamba klabu hiyo inapata mafanikio na wanasimba wanafurahi. Ambacho ameweza kuzungumza na kukisema mwalimu, ingawa kuna maneno mbalimbali aliweza kuzungumza kwamba mwalimu amewaita wachezaji ni wagumu wa kuelewa, anasema katika michezo yote, lakini pia katika vilabu vyote ambavyo ameweza kufundisha hajakutana na wachezaji wa namna hiyo. Basi hayo yote hayajathibitishwa na mwalimu hajazungumza bado kuhusiana na hilo, isipokuwa alichokieleza mwalimu ni kwamba amezungumza mambo mawili ambayo anatamani klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi iyafanye, na endapo itatokea basi wakayafanya, yeye anaweza akaendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Jambo la kwanza ambalo mwalimu amependekeza ni kubadilishiwa wachezaji ambao yeye mwenyewe atawaeleza ama atawaelekeza katika ripoti ambayo itapelekwa kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ili kufahamu ni yupi ambaye yeye anamuhitaji. Hivyo cha kwanza ametoa sharti hilo la kwamba ni sharti abadilishiwe wachezaji kwa kusajiliwa wale wachezaji ambao wataonyesha kiwango na ambao watatumia akili sana katika kumpa matokeo katika michuano mbalimbali ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikishiriki. Hivyo la kwanza ni hilo muhimu ambalo mwalimu ameweza kueleza na kuomba kwamba uongozi huo uhakikisha unalishughulikia kwa haraka, hususani kwa kipindi hiki ambapo klabu hii inakwenda kumalizana Na michuano hii ya ndani, lakini tayari michuano ya nje walikwisha kutoka. Hivyo kwa kipindi hiki ni wakati wa kuweza kutupa jicho sokoni ili kuweza kupata wachezaji ambao ni bora zaidi. Lakini jambo la pili ambalo mwalimu ameweza kulizungumza na kulieleza ni kwamba endapo mambo yatakuwa tofauti na hivyo, basi ni vizuri yeye akaweza kuipisha ama kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ili na wenyewe pia wafanye yale maamuzi ambayo wao wanahisi kwamba yatakuwa ni sahihi kwao. Hivyo jambo la kwanza ni kubadilishiwa wachezaji, ama jambo la pili ni yeye aweze kuondoka na kuachia klabu ya Wekundu wa Msimbazi na wachezaji wake ambao wamesajiliwa. Anaeleza kwamba wachezaji sio wabaya, wachezaji ni wazuri, lakini kuna vitu ambavyo anatamani wavifanye lakini wanashindwa kuvifanya vitu hivyo. Hivyo muda wowote anaweza yeye kuacha wachezaji ama wachezaji wakamwacha yeye mwalimu, endapo basi atasajiliwa wale wachezaji ambao wanatamani kuwatumia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hayo ndio aliyozungumza, lakini pia tuko na story kumhusu mwalimu akimzungumzia Jose Luis Miquissone. Ni kwamba mwalimu ameendelea kusisitiza kwamba Jose Luis Miquissone bado ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumpa kitu kikubwa sana na ana uwezo wa kuonyesha kile alichonacho kwenye miguu yake, hivyo hatamani kabisa waweze kuachana na Miquissone kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Bado anamhitaji na ataendelea kumtumia, hivyo anapendekeza katika ripoti yake ambayo ataiandaa, basi huenda tukaona tena Jose Luis Miquissone akaendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi ama pale kwa Wekundu wa Msimbazi. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza kocha huyu mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia kuhusu Saido Ntibazonkiza, mwalimu hajazungumza lolote kumhusu mchezaji huyo, isipokuwa baadhi ya watu wameweza kutafsiri kauli ya mchezaji huyo ambayo ameweza kuiweka katika mtandao wa kijamii akieleza kwamba kila kitu kina mwisho, na akamalizia pale na alhamdulillah, kwa maana kwamba ameshukuru, na watu wakachukua kauli ile kwamba huenda amejitabiria mwisho wake wa kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia baadhi ya wadau wamekuwa wakimzungumza Saido Ntibazonkiza, huku wengine wakieleza bado ana kiwango na anaweza kufanya jambo uwanjani, huku wengine wakieleza kwamba huenda mchezaji huyo tayari umri wake haumruhusu kuendelea kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hizo ni habari ambazo nimekusogezea kwa leo. Kwanza, Benchikha alichokizungumza kuhusiana na mambo yake mawili anayoyapendekeza katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia tuna taarifa hiyo ambayo nimekuzungumzisha ya Jose Luis Miquissone, lakini pia niko na taarifa kumhusu Saido Ntibazonkiza, mchezaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye amepigiwa sana kelele na watu wameweza kutafsiri kauli zake kwa namna ambavyo kila mmoja ameona inafaa. Lakini pia niko na taarifa kuhusu Chama, lakini pia kumhusu Kibu Dennis, na niko na taarifa pia kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanaelezwa huenda wakaondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Niko na taarifa zao ambazo zimejaa kweli kweli. Cha msingi endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali na za mvuto zaidi. Sasa nipitie ujumbe ama jumbe chache sana za watu ambazo wameweza kuziweka kupitia Zoomer Online TV, na wewe endelea pia kuweka ujumbe wako. Huyu anasema Saido jitahidi, amini Saido jitahidi, kesho utoke na hat-trick. Alizungumza hivyo kabla mechi ya Yanga. Haya, huyu hajasema jina, lakini huyu anaitwa Liston Kidinzi anasema kesho ushindi ni lazima. Haya, hayo yote yamepita. Aha, lakini pia huyu anasema okay. Haya, Salim Omari naye pia alisema kesho twaua mtu dadeki, akamalizia hivyo. Huyu Sancho Hamisi naye alisema kesho Simba anauawa. Haya, imekuwa hivyo. Haya, Sheikh Mond Binamir anasema Simba kicheko kesho. Haya. Huyu hajasema jina, anasema mimi naona po, amejiita hivyo. Naomba namba 6 ya kweli, bado Chasambi apewe nafasi. Haya, anampigania Chasambi Ladack aweze kupewa nafasi usajili mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa muda mchache uliopita. Haya, Swalehe Rashid Mayunga anasema kwa mashabiki wa Simba, atakayeenda uwanjani huyo hajajua umuhimu wake, kwa sababu leo viongozi wa Simba wameanza kudhubutu kuwafunga mashabiki. Je, atakayeshangilia Simba ni nani? Kwa hili tangu sasa naanza kujilazimisha kuikataa Simba ndani ya nafsi yangu, amesema Swalehe Rashid Mayunga. Haya, asante Salehe kwa ujumbe wako. Aha, huyu ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, anaitwa Harry Chua, anasema hivi Simba tutaamka lini usingizini? Yaani tunaamini kabisa kwa hii Yanga ilivyo tunaweza kuifunga na timu letu bovu. Ameandika hivyo, nasoma kilichoandikwa. Huu ni utahira usioelezeka kwa hatua Kwani hatuna sababu ya kujiandaa na dabi, tuna timu mbovu sana, tuna viongozi haya, akasema na wenye uwezo mdogo. Akataja viongozi hapo, amemtaja Mangungu, amemtaja Try Again, amemtaja Kajula, wapi haya. Asante bana, message yako ni ndefu. Haya, wamesema kwamba viongozi hao waweze kuachia timu yao ama Simba yao. Tunatakiwa tuache 80% ya wachezaji na tufanye usajili wa maana tukiwa na viongozi wapya. Bila hivyo tutasahau ubingwa hata kwa miaka 10. Yanga inaongozwa na viongozi wazuri, ndio maana inaimarika kila siku. Hii Simba yetu tumewaachia matapeli, hakuna haja ya kwenda uwanjani. Hiyo ni dabi ya upande mmoja. Hata hivyo, hata huyo mwekezaji Mo, haya havieleweki anaelekea wapi, akamalizia hivyo. Asante sana Hari Chua, nimejitahidi sana kuisoma komenti yako sawa na vile ambavyo umeweza kuiandika. Asante sana mwana Zoomer Online TV ambaye unafuatilia Zuma kwa ukaribu. Asante kwako ambao umesubscribe, asante kwako ambao umeweka comment, asante pia kwako ambao umegusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana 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 ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa mimi nikutakia wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV.